Assalamu alaikum. Hello everybody. Karibuni tena Tajiri's Kitchen, na leo nimewaandalia jinsi ya kupika tambi za kukaranga, na hivi ndivyo tambi zetu zitakavyofanana. Kwa hivyo karibuni sana jikoni. Okay, mahitaji yetu takuwa ni tambi. Mimi nitatumia tambi hizi kama mnavyoziona vermicelli. Nitatumia na sukari, na sukari utatumia kulingana na wewe mwenyewe utakavyopenda. Ukipenda sukari nyingi, ukipenda sukari kidogo sana ni wewe. Mafuta ya kupikia, zabibu, chumvi robo kijiko na iliki. Okay? Kwa hivyo sasa tuende jikoni tuanze mapishi yetu. Nitaweka mafuta katika karai yangu hapa. Mafuta tutaanza kukaranga tambi kwanza. Lazima uweke mafuta at least yaweze kukaranga hizo tambi. Kwa hiyo tunangoja apate moto kisha tuweke tambi tupate kuzikaranga kwanza. Okay, sasa tunaweka tambi zetu. Tunazipika hadi zigeuke rangi, na pia uchunge usiziunguze. Upande mmoja ukiiva tunazigeuza upande wa pili. Geuza vizuri na upande mwingine nao upate kugeuka rangi kama mnavyoziona. Sijaziunguza. Kwa hivyo uwe makini sana. Kwa hivyo sasa tunazitoa. Sasa tutaipua tuweze kubandika nini? Kubandika maji sasa tuanze kuzipika. Sasa tunabandika sufuria yako, utaweka maji. Mimi hapo nimeweka maji kikombe kimoja na nusu. Kwa hiyo tungoje maji yetu yachemke ili tuweze kuweka tambi zetu. Okay, sasa baada ya maji kupata moto tunaweka tambi zetu. Tunaziwacha zipikike. Nazigeuza. Nimezifunika kwa sekunde kama sekunde 10 tu. Maana ukizubaa zinavurujika hizi. Maana nitumie kitu kama hii ndio vizuri zaidi. Au kama unatumia mwiko, mwiko unautumia kwa huku nyuma. Na hizi bahati mbaya ukiziweka maji mengi zinakuwa kama ubwabwa kabisa. Sasa hapo unahakikisha zote hizi za kando kando zimepikika na haya maji vizuri, zimelainika yani, kabla uweke sukari ama uweke kitu kingine chochote mwanzo. Maana ukiweka kabla zijalainika zote, nyingine zitakuwa ngumu ngumu hivi. Sasa hapo naona maji yangu yamekauka vizuri. Sasa hapa nitaweka sukari, na kama nilivyosema sukari utaweka na wewe mwenyewe vile unavyopenda. Ukitaka nyingi ni wewe, ukitaka kidogo ni wewe. Mimi napenda tambi zangu zikole sukari. Sasa tutaweka mafuta. Mafuta mimi natumia yale yale niliyoyatoa hapa. Alafu tutaweka chumvi yetu. Tunaweka iliki na zabibu. Alafu Tuna koroga. Kwa hapo sasa tutaacha sukari ipate kupikika kama dakika moja hivi. Kama mnavyoziona tambi zetu zipo tayari, tunazimimina kwa sahani sasa. Zikishapoa zitakuwa vizuri moja moja. Tambi hizi ni nyembamba sana hadi zipoe, haziko kama tambi zetu za nyumbani, lakini pia ni nzuri. Naona bado ni nzuri pia, na zikizidi kupoa zaidi ya hapa zitazidi kuwa nzuri zaidi. Okay, tambi zetu kama mnavyoziona baada ya kupoa na kuzitoanisha zimekuwa hivi. Zimekuwa vizuri sana. Kwa hivyo mpaka hapa natumai mmependa mapishi yangu ya siku ya leo. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na pia kushare kwa wapendao. Na baada ya kusubscribe, bonyeza hiyo kengele ili usipitwe na video zangu za kila wiki. Karibuni sana Tajiri's Kitchen kwa mapishi zaidi. Bye.
Yeah.